Mashallah. Ni neno ambalo mimi niliogopa kulisema kwa sababu moja. Huyu anasema alipokuwa mtoto, nafikiri mimi nilikuwa wapi? Sheikh Juma ni shekhe wangu pia, sababu mimi nimezaliwa Singida, nimekulia Singida na ianza alifu ni pale Mitunduruni Almadrasa Tawfiq pale. Kwa hiyo ninasimama hapa nikiwa si mtu ambaye nimependelewa tu, ni familia, niko nyumbani. Ndio maana niliogopa kusema mimi, kwa sababu ningesema mimi ingekuwa ni utovu wa adabu, kwa sababu kuna ambao wao walianza kabla yangu mimi. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kifupi ni kwamba kuna mengi mazuri ambayo aliyefanya Sheikh Juma katika kuyaenzi tunayaleta hewani. Mojawapo hili ni moja tu ambalo nilisikia, lakini kuna mengine mazuri na makubwa zaidi ambayo yanakuja hapo mbele. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Naam, na alikuwa pia qari, na ndio maana familia yake yote mashallah. Naye Sheikh Hassan hapa ananyanyuka ndio kukimbia, lakini ni katika warithi ambao wamerithi vitu vizuri sana humu. Na shortly tu nikwambie kitu kimoja, mpaka unaona ninyi au sisi tumekutana hapa ni baada ya mwanaye huyu Sheikh Hassan kuiwa kwamba ni muhimu sana kuyaenzi yale ambayo alikuwa anayafanya baba yake mzazi. Alitumia zaidi ya miaka 10, 15 kufanya mambo, japo alikuwa dini hajaacha, lakini baada ya miaka 10, 15 akagundua kuna kitu kimepelea kwenye maisha yake, na kilichopelea ni kupiga hatua pale baba yake alipomalizia. Na hilo kikweli, kwa sababu ya kulisahau au kuliacha, likamyumbisha yumbisha sehemu fulani. Kwa hiyo lazima arudi katika njia. Wanasema mayahdihillah, aliongozwa na Mungu hakuna wa kumpoteza, ama sivyo eh? Alishaongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo familia ya Sheikh Juma kupitia Sheikh Hassan imesababisha leo tumekutana hapa. Naposema familia, maana yake kuna wale ambao hawakuwa ndugu katika relationship na Sheikh Juma, lakini kwa sababu ya makazi, elimu na mengine, wote wamekuwa ni ndugu. Lote tukizungumza Sheikh Isa tunasema ni familia kabisa ya nani? Ya Sheikh Juma. Leo ni